Katika sehemu ya kwanza umemsikia Charles Mathias Mbena kutoka Nyingwa mpaka kuja Dodoma kufika Fountain Dodoma ambapo anasomeshwa na Fountain Gate Foundation. Sasa sehemu ya pili ukawasikiliza marafiki zake jinsi ambavyo walivyompokea, wanavyoishi naye, ndoto zake akiwa wako naye, plani zake wakiwa wako naye, anavyoongea na jinsi alivyobadilika akiwa hapa. Na sehemu ya tatu sasa na kusogezea mwalimu mkuu wa Fountain Gate Dodoma ambaye ndiye mwalimu wake na yeye ndiye alimpokea kipindi hicho, alikuwa mwalimu wa taaluma. Lakini pia tutamsikia mwalimu wake wa darasa wa sasa. Karibu, hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.
Kwa majina naitwa Mwalimu Saru Mustafa Shabani, ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma.
Kikubwa kilichotuleta hapa siku ya leo mwalimu ni kutaka kuifahamu historia ya Charles Mathias Mbena. Nakumbuka kabla hujawa mwalimu mkuu ulikuwa mwalimu wa taaluma na naambiwa wewe ndio ulimpokea. Kwa unajua mambo mengi wewe unayafahamu. Kwanza ningependa nifahamu wakati unampokea alikuwa yuko katika hali gani na mpaka sasa unamtofautishaje?
Sawa. Awali ya yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tulimpokea Charles, ilikuwa ni mwezi wa 4 2021. Namna tulivyompokea alikuwa kwenye hali ya kawaida ambayo ni tofauti na hali aliyonayo kipindi hiki. Moja, tunasema kwamba mazingira ambayo alitoka mazingira ambayo kidogo yalikuwa hayampi support ama kwa namna moja ama nyingine hayakuwa mazuri ukilinganisha na mazingira ambayo anaishi kwa sasa. Moja, kalikuwa ni kadogo, yani kiumri alikuwa ni mtoto mdogo. Licha ya kuwa mtoto mdogo, hata afya yake haikuwa nzuri kwa kiasi hicho. Lakini baada ya kuchukuliwa na watu wa Fountain Gate Foundation kwa kushirikiana na shule za Fountain Gate Academy, waliweza kubadilisha mfumo wa maisha yake. Na mpaka sasa tunavyomuona Charles, Fountain Gate Foundation wame play part kubwa kuhakikisha Charles huyu ambaye tunamuona ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamuona kwenye vyombo vya habari. Alivyokuwa ana trend na alivyoibuka, ukimwangalia Charles wa sasa na kipindi kile ni watu wawili tofauti.
Umeongelea upande wa afya na muonekano. Vipi upande wa taaluma?
Upande wa taaluma, Charles tulimpokea akiwa anajua somo la hesabu, na nadhani ndilo ambalo limuibua na kuibua watu wengi mitandaoni akiwa ni maarufu wa somo la hesabu. Lakini kwa bahati mbaya hatuwezi kuwa na wanafunzi ambaye anafahamu somo moja, na hamna professional yoyote ambayo itamfundisha mtu somo moja. Kuna masomo mbalimbali ambayo yanatakiwa ya support hiyo hesabu. Kwa kitaaluma alikuwa anajua somo la hesabu. Moja, ilibidi tuweze kumbadilisha ama kumuongezea masomo mengine ya ziada ili kusudi kusupport somo la hesabu ambalo yeye alikuwa analifahamu. Tulimpokea akiwa darasa la kwanza. La kwanza tuna masomo 9. Akisoma somo la hesabu peke yake, kwa maana kwamba ataishia kuwa anafanya somo la hesabu peke yake na anaweza akafanya vibaya darasani. Kwa maana kwamba anaweza akapata 100 ya hesabu lakini masomo mengine akapata 0, kitu ambacho hakiwezi kumpromote, kumtoa chini, kumpeleka juu. Kwa hiyo jitihada tulizozifanya ni kuhakikisha tuna maintain lile somo lake la hesabu ambalo alikuwa anajua na kumuingizia masomo mengine ambayo alikuwa hayafahamu. Changamoto kubwa tuliokuwa tunakutana nayo, tulikuwa tunakutana na lugha ambayo alikuwa anaitumia. Hata Kiswahili alikuwa hatumii kwa ufasaha kwa kiasi hicho. Alitokea mazingira ya kijijini ambayo wakati mwingi na muda mwingi alikuwa anatumia kilugha cha nyumbani kwao. Kwa hiyo ilibidi tuanze kumfundisha lugha mbili, lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza. Tukawa tumefanikiwa. Baada ya kufanikiwa kumfundisha masomo hayo mawili ya lugha, alianza kufanya vizuri. Tulifanya mtihani wa kufunga shule, tukampima kwenye hayo masomo 9. Kati ya masomo 9 ambayo alifanya, masomo 5 alipata wastani wa A na masomo 4 alipata wastani wa B. Miongoni mwa masomo 5 ambayo alipata wastani wa A, hata hilo somo la hesabu lilikuwepo. Changamoto kubwa, narudia kwa mara ya pili, ilikuwa ni lugha. Walimu wa lugha walitumia nguvu kubwa kuhakikisha wanamtengeneza anaweza kusoma Kiingereza na kukielewa, anaweza kuongea Kiswahili na kukielewa. Kwa hiyo as we speak anafanya vizuri kwa upande wa taaluma. Ametoka grade 1, ameingia grade 2, bado alikuwa anafanya vizuri. Alipofika grade 2 akahama kwenye yale matokeo ambayo aliyapata akiwa grade 1 kwa kupata A5 na B4, Alipofika grade 2 akaweza kupata A9 kwa masomo yote. Baada ya kutoka grade 2 aliingia grade 3 ambapo na penyewe alifanya vizuri na masomo yote alipata A. Baada ya hapo huyu mtoto amefanya wonders kwenye mtihani wa taifa darasa la 4 ambao ulifanyika mwaka jana mwezi wa 10. Matokeo yanatoka, alipata wastani wa A kwa masomo yote.
Masomo yote.
Yote.
Najua Charles mazingira aliyotoka mimi niliyaona ni kijijini sana. Na ukikompea na hapa hapa kidogo kuna vitu vya kisasa, kuna maji labda ya bomba hivi na hivi. Mlipata tabu kiasi gani kumfanya Charles aweze kucope na mazingira ya hapa ya kisasa?
Moja ya talent ambayo yupo nayo mwanafunzi Charles ni mwanafunzi ambaye anabadilika kulingana na mazingira. Kwa maana kwamba hata leo hii ukimtoa Fountain Dodoma ukampeleka shule nyingine, ana uwezo wa kubadilika kwa muda mfupi. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo alitoka na mazingira ambayo aliyopo saizi, hatukupata shida sana. Alibadilika haraka sana kutokana na mazingira ambayo alikuwa nayo. Tunasema kwamba kwenye usomaji ama kwenye kazi yoyote mtu anabadilika kulingana na mazingira. Kipindi kile yupo kijijini, yale maisha na mazingira aliyokuwa anaishi alikuwa ana behave kulingana na mazingira aliyokuwepo. Baada ya kutoka kule kuja huku mjini, aliweza kubadilika kwa haraka kutokana na mazingira ambayo aliyakuta. Though kuna changamoto alikuwa anazipitia, lakini tulitumia wasaidizi wetu kuhakikisha wanamtrain anaweza kuwa kama wanafunzi wengine. Nikuambie ndugu mwandishi wa habari, watu wa Ayo TV, ilichukua takriban mwezi mmoja ama miezi miwili. Charles alikuwa kama watoto ambao aliwakuta hapa. Alikuwa kama mzaliwa wa Dodoma, alikuwa kama mwanafunzi wa Fountain Dodoma ambaye alianzia hapa shule.
Na labda mkikaa naye labda ni vitu vipi anapenda kuongea enzi ile amekuja?
Kipindi kile Charles kipindi amefika, kwanza kipekee yule mtoto ni mtoto ambaye ana kumbukumbu. Charles bado hajakumbuka, hajasahau mazingira ambayo alitoka. Kwa hiyo mara nyingi kipindi kile tumemleta ilichukua takribani mwezi mmoja akiwa anakumbuka nyumbani kwao. Na mostly alikuwa anamtaja mwalimu wake aliyekuwa anamfundisha hesabu kwa kipindi kile ambacho alitoka. Lakini licha ya kuwa anamtaja mwalimu wake, alikuwa anamkumbuka baba na mama. Alikuwa anaomba aweze baba yake na mama yake waweze kuhamia Dodoma. Sio yeye arudi nyumbani kwao, ila yeye ombi lake kubwa ilikuwa ni baba na mama waweze kutoka kule Nyingo walipokuwa wanaishi, waishi Dodoma, at least hao anawaona, anaona kwa wakati, wanaweza kubadilisha mawazo ya hapa na pale.
Na labda mwalimu, wewe kama ukimwangalia alivyokuwa anakuja, alikuwa na ndoto za kuwa nani?
Charles ana ndoto nyingi, na miongoni mwa ndoto alizonazo, moja, anatamani kuwa mwalimu. Na ni kwa nini anatamani kuwa mwalimu? Anatamani kuwa mwalimu kwenda kufundisha shule za vijijini ili kusudi akasaidie huko vijijini, akiwa anaamini kwamba vijijini walimu ni wachache. Na maybe analinganisha na kijiji ambacho alitoka, kama kulikuwa kuna walimu wachache, ndo maana ndoto yake kubwa, miongoni mwa ndoto zake amekuwa na ndoto ya kuwa mwalimu. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, Charles ana ndoto ya kuwa engineer. Kwenye ndoto zake ambazo ameziweka, na nadhani ni mtoto, ndo maana anakuwa na ndoto nyingi nyingi. Miongoni mwa ndoto nyingine alionayo ni yeye kuwa engineer. Ni kwa nini anapenda kuwa engineer? Amekuwa mara akisema anatamani kuwa engineer kwenda kubadilisha miundombinu ya nyumbani kwao, especially madaraja ambayo unaona watu hayafikiki, watu hawapiti kama inavyotakiwa. Lakini ndoto yake ya tatu, anatamani kuwa rubani. Anatamani kuwa rubani, anatamani kurusha ndege. Na ili kusudi aweze kuwa rubani, kuna msaada mkubwa anahitaji kupata kutoka kwa walimu wake. Kuna masomo ili kusudi mpaka anafikia hatua ya kurusha ndege kuwa rubani, kuna masomo yanatakiwa ayawekee mkazo. Miongoni mwao ni somo lake la hesabu pendwa ambayo analipenda. Kila siku anakesha na walimu akiwa anamfundisha ili kusudi aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa rubani. Hizo ni miongoni mwa ndoto ambazo mtoto Charles yupo nazo.
Vipi ushirikiano wake na wenzie?
Kama nilivyokuambia awali kwamba Charles anabadilika kulingana na mazingira. Ushirikiano ni mkubwa pamoja na yeye na wenzake. Wanakaa kwa pamoja, wanafundishana, wanasoma, na hata nje ya mazingira ya darasani bado ushirikiano ni mkubwa. Anashirikiana na wenzake kwenye michezo, anashirikiana na wenzake anapokuwa bwenini ambapo ndipo nyumbani kwake.
Anashirikiana vizuri bila kuwa na changamoto yoyote kwa watoto wote. Sasa yeye ni mtoto ambaye yupo darasa la 5, lakini anatoa ushirikiano mpaka kwa kaka zake na dada zake ambao wapo la 6 pamoja na la 7.
Labda mwalimu, wewe kwa kumalizia, unamuona wapi Charles kama ataendelea kuwa na nidhamu hiyo hiyo, spirit hiyo alionayo?
Charles mimi namuona mbali kama ataendelea kuwa na nidhamu na walezi wake wakiendelea kuwa wale wale ambao wanamlea watu wa Fountain Gate Foundation, nina hakika Charles anaweza kafika mbali na akafikia malengo ambayo amejiwekea, na hizo ndoto zake ambazo anaziota kila siku anaweza kuzitimiza.
Charles ni kijana ambaye naweza nikasema ni flexible, kwa maana ya kwamba anabadilika kulingana na mazingira. Kiukweli ni kweli alikokuwa ametoka na alipokuwa sasa pana tofauti kubwa sana, ila kwa sababu ya uwezo alionao wa kuweza kufanya mabadiliko, kwa maana ya kwamba kitaaluma, kimifumo ya shule au utamaduni wa shule ulivyo, lakini pia mwingiliano wa yeye pamoja na wenzake mbalimbali ambao ipo nao katika mazingira sasa makubwa ya shule, kwa kweli ni kijana ambaye tunasema tunajivunia sana kuwa naye. Ndio.
Tofauti ipi ambayo umeiona kwake toka unavyomjua mpaka sasa hivi ambaye yuko darasa la 5?
Yeah. Kiujumla kwa mapana zaidi, Charles kama alivyokuwa na trend before, ni mtu ambaye ni mzuri sana katika somo la hesabu. Ni kitu ambacho kilitupendeza sana, na alivyokuja, of course mwenyewe nilikuwa kwenye shauku kubwa kuweza kujua uwezo wake ambavyo anafanya katika somo zima la hesabu. Kwa hiyo ni kweli kulingana na jinsi ambavyo tulikuwa tunatamani kumfahamu, tulijitahidi kuweza kumjua, alikuwa anafanya vizuri sana na ni mzuri sana somo la hesabu. Japokuwa sasa kulingana na mfumo aliokuwa ametoka na huku, kwa ilibidi tuchukue muda tena mkubwa kuweza kumfahamu je, na kwenye masomo mengine ambayo alikuwa ameyazoea kwa lugha tofauti. Kumbuka we are English medium based school. Kwa sasa hivi yuko vizuri sana. Hata nadhani mlivyokuwa mnamuona hapo nyuma alivyokuwa mnamfanyia akiwa darasani, kweli kajitahidi sana. Kwa hiyo ana mabadiliko makubwa alivyokuja na sasa hivi, utofauti ni mkubwa sana ambao unaonekana kwa wazi.
Labda unaweza ukatuambia matokeo yake yakoje?
Yeah, nikichukua tu kwenye haya ambayo ya matukio ya darasa la 4, Charles ni mtu ambaye amepata grade A. Maana yake kwa masomo yote amepata wastani wa A. Masomo yote 6 ambayo aliyafanya mwaka jana akiwa darasa la 4, kwa kweli amefanya vizuri sana. Na hata hii shule yetu ina tabia kufanya mitihani katika kila wiki, kila mwezi na katika terms mbalimbali, lakini matokeo yake Charles ni mazuri sana. Yeah, ningekuwa na ipo based pale ndio nitakuonyesha, lakini huwa anafanya vizuri zaidi sana.
Na labda ana vipaji gani tofauti?
Charles ni mzuri kwenye mathematics club, ukijumuisha kwamba ukiwa kwenye zile club zao za hesabu tunamtumia sana kuweza kuwaelekeza wenzake. Hii ni talent, sio kitu rahisi tu mtoto ainuke afanye hesabu au aseme hesabu tu kwa fikra zake binafsi. Ni kitu kidogo ambacho tuna consider it is much talent kwake. Lakini pia Fountains tuna football clubs, tuna kids soccer. Charles yupo miongoni mwao watu ambao wanafanya hizo kids soccer vizuri. Ni midfielder mzuri mnavyomuona pale.
Labda ushakaa naye kwa kipindi hichi akakwambia labda ndoto zake alikuja kuwa nani?
Watoto najua wanabadilishaga sana hizi inspection ndoto kulingana na wakati. Japo mimi binafsi nikiwa nimekaa naye mara nyingi anapenda sana kuwa pilot. Alishaninong'oneza kitu cha right to be pilot. Ukiwa unafundisha zile career mbalimbali katika masomo, kila mtoto anakuwa favorable kulingana na modo ambao unamtumia au unavyozungumzia katika careers kulingana na maybe tunaangalia pia na trending yake ilivyo. Ila sana sana napenda sana kuendesha ndege. Ni moja ya kitu ambacho anakipenda sana Charles.
Alishawahi kukaa kuyaongelea maisha ya kijijini alipotoka kabla Fountain Gate Foundation kumchukua?
Sio mpenzi sana wa kuongea ongea sana, ila ana huwa akilinganisha. Kuna wakati akilinganisha labda mazingira tukiwa labda especially ukiwa unafundisha. Unajua mtoto anamuelewa vizuri ukiwa darasani. Endapo tunapokuwa tunafundisha tunaingia kwenye maeneo mbalimbali. Hatugusi tu labda maeneo ya shule za huku na shule za, tunaonyesha utofauti ili kuweza kumuonyesha mtoto namna ya mazingira. Kwa hiyo Charles huwa anawaelekeza wenzake, labda kwa mfano tukiwaambia shule za kawaida ukiachana na shule za English medium kama sisi, kuna namna ambavyo watoto wanaishi. Wanatoka saa 6 mchana wanarudi shule, wanakula nyumbani, inabidi wakapike wakafanya nini. Kwa nakuta Charles anaweza kaonyesha akakupa experience. Yes teacher, nilikuwa naona pia watu kule nyumbani tunarudi saa 6, lakini hapa turudi saa 6. Kwa Kule labda tunaenda na mifagio na vidumu vya maji na nini, lakini huko hatuendi navyo. Kwa yale mazingira pia anashare na wenzake kuwaonesha namna gani kuna tofauti kidogo wa shule zetu huku pamoja na shule za serikali za kawaida.
Labda unahisi akiendelea kuwa na nidhamu hii, Charles atafika wapi?
Penye nia pana njia. Mtoto yote kama atakutana na watu ambao watamweka kwenye mstari mzuri kuweza kufanya kile ambacho yeye anakidream, itakuwa ni vizuri zaidi. Na hisi endapo ataendelea na hasa sasa talent ambayo ndio kubwa ambayo tunamfahamu Charles katika swala la mathematics, pilots is very important kwake. Ninaamini anaweza akafikia kwa sababu kuwa pilots kuna kopi ambazo unataka uweze kusoma, PGM, PCM. Kwa unakuta ndani ya hizo combinations kuna mathematics, kitu ambacho Charles ni very talented kwenye hilo eneo. Kwa probably ninaamini endapo Charles atasimamiwa vizuri, na ndicho ambacho kama tunachofanya kwenye Fountain Gate units zetu, tukimaanisha Fountain Gate School ambayo ndio Fountain Gate Dodoma and Fountain Gate Foundations. Kwa kweli support ambayo anampatia Charles, mimi pia tu nina imani kama mwalimu wake jinsi ambavyo nimekaa naye kwamba anaweza akafikia malengo katika eneo la kuweza kuwa pilot ambao analipenda sana, kitu ambacho kina mathematics ndani ambacho Charles yuko talented pia.
Attention yake darasani ikoje?
Yeah, attention ya Charles ni very listenable. Unajua Charles anaelewa mazingira kwamba ili uweze kuelewa lazima usikilize. Tunasema hekima ya mwanafunzi kuelewa ipo kwenye kusikiliza kile ambacho mwalimu anakuwa anamuelekeza. Na kama Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, sisi kama walimu wa hii shule tunatimiza hilo lengo kuhakikisha mtoto anakuelewa darasani. Kwa mantiki ya tunaamini Charles hawezi kukaa peke yake akawa na private study au self study. Kigumu sana kwa mtoto wa primary. Kwa lazima mwalimu umpambanie mtoto darasani aweze kuelewa. Kwa hiyo ili aweze kukuelewa lazima akusikilize. Ili akusikilize vizuri lazima awe na attention kubwa. So we have systems katika shule ambayo inamgovern mtoto kuweza kuwa na attention kubwa ya kumsikiliza. Kwa Charles huyo attention ni nzuri sana. Anasikiza darasani, anatulia vizuri kwa umakini kabisa na anafanya kile ambacho mwalimu anamuelekeza. Kitu ambacho tunajivunia sana kwa Charles kama mfano na wanafunzi wengine ambao wanafanya.
Naitwa Janet Albert Chijanga, ni afisa utawala wa Fountain Gate Foundation, lakini pia ni mama mlezi wa watoto wanufaika ambao wako chini kwenye mradi wa kwenye program ya Fountain Gate Foundation.
Labda kwa haraka haraka ungeweza kuniambia tu kwamba Fountain Gate Foundation ni nini na ina deal na nini?
Okay. Fountain Gate Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali lakini yenye mlengo wa kusaidia vijana na watoto kwa ajili ya lengo la kukuza vipaji. Lakini maeneo yetu matatu ambayo tunayaangalia zaidi ni kwenye elimu na vipaji, alafu tunaangalia afya na usafi pamoja na uwezeshaji, ambapo kwenye maeneo haya tunadili zaidi nao watoto na vijana, na kwa ujumla tuna jumla ya watoto 41 ambao mpaka sasa wananufaika, lakini tulikuwa na jumla ya watoto wasiopungua 70 ambao tayari wameshanufaika na uwepo wa asasi ya Fountain Gate Foundation kuanzia ilipoanzishwa 2019 mpaka hii leo 2025.
Nyie ndo mlimfuata Charles Nyingwa kule kijijini. Ningependa uniambie Charles uliyemkuta siku ya kwanza na mpaka sasa mko naye kama walezi wake Fountain Gate Foundation, ana tofauti gani?
Kwanza it was a very tough journey kwa kumfata Charles, kwa sababu Charles hakufuatwa na taasisi tu kama Fountain Gate Foundation, lakini ilifuatwa na 90% ya viongozi washiriki wenza wa Fountain Gate Academy. Kwa hiyo tulikuwa jumla ya managers kama 20 kutoka Fountain Gate Academy pamoja Fountain Gate School kwa maana, pamoja na viongozi kutoka Fountain Gate Foundation. Kwa hiyo tulienda mpaka Nyingwa, lakini bad enough viongozi wengi hawakuweza kufika huko, lakini Charles alifanikiwa kumpandisha milima ya Uluguru ya Matombo, rais wa Fountain Gate Academy ambaye kwetu sisi kwenye Fountain Gate Foundation ni mwenyekiti. Takriban miaka 25 akuwa amepanda bodaboda kutumia usafiri wa bodaboda, lakini kwa sababu tulikuwa na lengo zuri kwa kijana huyu Charles, alifika na mimi pia kama mlezi na afisa utawala nilifanikiwa kufika Nyingwa nyumbani kwa Charles, na tunashukuru Mungu, lengo letu lilikuwa jema na limeendeleza wema wake, na mpaka sasa Charles yuko mikononi mwetu akiwa na afya njema kama mlivyomuona.
Lakini jitihada na mbio zetu kubwa kuhakikisha anafikia elimu ya chuo kikuu akiwa mikononi mwetu.
Labda ni vitu gani na vitu gani ambavyo nyinyi Charles mnampatia?
Sawa, kwanza usalama wa Charles uko mikononi mwa Fountain Gate Foundation kwa kushirikiana na shule za Fountain Gate Academy, kwa sababu ndipo anaposoma na anaishi wakati wote ambapo akiwa shuleni. Lakini pia tunasimamia afya yake, matibabu yote ya Charles, ameumwa kichwa, ameumia mguu, amefanya nini, ni jukumu la Fountain Gate Foundation kuhakikisha anapatiwa matibabu na afya checking ya kila mara, kwa sababu tunakuwa na changamoto akienda likizo, akirudi afya yake lazima iteteleke kwa sababu za kimazingira. Lakini Charles anapatiwa kila hitaji la kimwili na la kiroho akiwepo Fountain Gate Foundation. Ada yake, mahitaji ya boarding na mengineyo yote, haki zote za msingi zinazomhusu mtoto na mtoto mwenyewe Charles Mathias zinatolewa na Fountain Gate Foundation. Kwa hiyo madaftari, uniform, ada, matibabu na huduma zingine za kiroho zote anazipata akiwa chini ya Fountain Gate Foundation.
Ni tofauti ipi mnaiona sasa kwa Charles mkiwa naye?
Charles ni wonder kid. Kwa kweli tofauti na uelewa mkubwa alionao kwenye swala la hesabu, lakini anabadilika haraka sana kulingana na mazingira ambayo yupo kwa wakati huo. Na ndio maana anaweza kumaintain maisha akiwa Fountain Gate School kwa maana ya Dodoma, lakini akirudi pia kule likizo Nyingwa bado ana uwezo wa kumaintain maisha ya kule. Tunaonaga kuna watoto labda hata watu wazima, unasafiri labda let's say miezi mitatu uko zako Kenya, ukirudi unajikuta umejibadilisha kuanzia namna ya kuzungumza mpaka namna ya kubehave, eti kisa umekaa miezi mitatu Kenya au Marekani. Lakini kwa Charles imekuwa tofauti. Akiwa Nyingwa nina asilimia kubwa anaongea Kiruga kwa maana Kikwao, lakini pale tunapoanza kupanda gari ya kurudi Dodoma, anajua naenda kwenye mazingira yangu ya lugha tofauti, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo kuanzia njiani tunazungumza Kiingereza, tunazungumza Kiswahili mpaka tunafika shule. Lakini mara nyingi tunaposhuka kuelekea Nyingwa, akishaanza kukutana na jamii ya watu wa kule, kwa sababu anajua jamii yangu ninazungumza lugha fulani, basi pale ndo Kiruguru unaanza kukisikia. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anabadilika kulingana na eneo, na sidhani kama kwenda sehemu tofauti tofauti ni kitu ambacho kinamdisturb kichwani kwake. Kwa hiyo ni mtoto mzuri, na nafikiri akiendelea na nidhamu hii ya kutokujibadilisha kitabia, kimuonekano na vinginevyo, itampeleka mbali. Kwa sababu mabadiliko wakati mwingine wengine wanaweza kukuignore kwa sababu tu wanahisi unajisikia, lakini si kwa Charles. Mimi ni mtu ambaye nampeleka mpaka nyumbani na kumrudisha mpaka shule, kwa hiyo nafahamu akiwa kule ana behave vipi na akiwa huko ana behave vipi.